Ushawahi kuona?
Sijai
Ushawahi kuona duniani timu iliongoza kuingiza mashabiki wengi ndio iliyopata mapato madogo?
nishai kuona inatokea.
Au mashabiki wameingiaje wengi afu mapato yawe madogo? Eti hivi unaambia bwana aloenda baharini kuvua alotoka na samaki wengi ndio alopata hela ndogo. Maana hao samaki walikuwa washavunda hao.
Ndio.
Kauza nusu hasara wabovu. Mimi nimepata samaki wachache, lakini samaki wale wote bado wako nyuu, wako mpya. Ndio maana nimeuza hela nyingi. Sawa? Kwa hiyo maana tafasiri ushanielewa.
Ndio.
Maana wameingiza hela ndogo kwa sababu wameingia bure. Si umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatutaki huo uhuni. Atoke Murtaza na watu wake, watu wachie daladala yetu tuendeshe wenyewe.
Ndio.
Yeah.
Ally Kamwe anasema ikija kwenye ishu ya usajili, nyie kamati yenu inakuwa na watu wengi, 50, 20, yani watu wengi wale, yani mpaka msajili mchezaji yani hela itoke. Ndio maana unakuta Yanga wanawaibia wachezaji.
Hawajawahi kutuibia mchezaji.
Hawajawahi.
Hawajawahi kutuibia mchezaji. Yaani ukiona mchezaji wamemchukua, sisi wenyewe tumesema bwana wewe hauna umuhimu na sisi.
Ally Kamwe
Hawajawahi kumuiba mchezaji Simba Sports.
Kwa sababu pale kwa ndio.
Kama hizo zinazoendelea sasa hizi hizo ni romance. Wewe umeona posti gani inaonekana?
Kwa Ally Kamwe muongo yule.
Sasa kwani hujui kama muongo? Sikasema kuna kigogo wa serikali kamtaja mpaka leo.
Hajawahi kumtaja.
Sasa sio muongo huyo. Siku zote anazungumzia kitu basi aseme ukweli, atoke hadharani akiseme.
Ndio.
Lakini atatoka kwenye umma anasema kitu fulani lakini anakiweka kwenye mabano. Huyo mnafiki. Hata wewe una mke wako nyumbani. Sawa, umempa talaka mke wako, wazee wanakuita. Imekuwaje umempa talaka si hata kutushirikisha?
Ndio.
Shida nini? Oh, hamna shida, nimeamua kumpa talaka. Wewe ndio mwenye matatizo.
Ndio.
Huwezi kusema unampa talaka mke wako bila sababu. Wakati unamuoa ulikuwa na vigezo mpaka umeenda kumuoa? Au ulikurupuka tu kwenda kumuoa? Au kuna mtu akakushindikiza nenda kaoe? Si ulimhitaji?
Hapana.
Mlikubaliana na ndio maana ukaenda kufunga pingu za maisha. Haya, unapomwacha lazima utoe sababu kwa nini nimemwacha.
Ndio.
Huna sababu, unasema mimi sina sababu. Wewe mnafiki. Ndio Ally Kamwe.
Kwa
Ally Kamwe ni mnafiki.
ile mnafiki.
Mnafiki sana.
Ndio. Kuna hii issue kwamba inasemekana kwamba GSM atadhamini ligi msimu unaokuja huko. Hauoni labda naye inawezekana kikwazo?
Kwani mpaka sasa hivi sikashadhamini ligi toka misimu miwili iliyoisha.
Kuona ni nani?
Timu 8, timu ziko 16, zimebaki ngapi? Si 8 tu.
Nane.
Maana katika 8 hizo msimu ujao anazimaliza zile timu nyingine. Sawa, 6 zinabaki 2 tu.
Atadhamini. Ndio.
Zitabaki Azam na sisi basi.
Mbili. Nasikia nanyi mtadhaminiwa, mnavaa logo kabisa ya GSM.
Kwenye nini? Subutu. Subutu, hicho kitu hakiwezekani. Abadani hatuwezi kuvaa si maandishi matatu wewe.
Logo ya GSM. Logo ya GSM.
Hatuvai, nimekwambia maandishi matatu. Sawa? Si hatuvai tatu mzuka. Mimi ndo nakwambia.
Ndio. Nembo inakauka kifuani.
Hatuvai abadani asilani hatuvai.
Ndio.
Hana hela ya kutudhamini sisi, yule hela yake ya kununua mboga sokoni mchicha huko, atudhamini sisi. Atadhamini hivyo vilabu vidogo vidogo ili achukue pointi.
Ndio.
Atatudhamini sisi.
Na yule ana miradi ya hela anayo.
Ana mradi gani bwana? Ndio kwanza anatengeneza viwanja vya kujibusti. Si ndio hivyo anatengeneza viwanja, anajaribu kuuza vya kujibusti huko. Sawa? Wakati wenzake muda mrefu anapiga hela. Alipomwona Moesta anapiga hela na yeye anajipendekeza saizi auze, apate hela ili akue awe kama Dewji. Kwa sababu Dewji sikakuwa kwenye mpira kupitia Simba, kwenye biashara zake. Kwa hiyo naye anakaa kuwe sasa kupitia Simba, kupitia nyuma mwiko. Hasa atafeli tu. Au watu wake wananunua hivyo vitu. Hao washapenda kitonga. Kama anatoa bure awape bure. Kama kuna thamani ya bure. Thamani ya kitu kinapanda kutokana unaponunua. Hasa wewe unakunywa bure utakuwa na thamani. Kwa sasa anahangaika kutengeneza viwanda mpaka vaunga ili ashindane na Dewji. Kazi bure. Oh, kutaka kuruka lazima wagani na nyonga. Sasa mwache akurupuke, ateuke kutuke kiuno hivi.
Sasa hivi brand yake kubwa sana.
Nani?
Huyo GSM.
Brandi kubwa anauza nini? Magodoro? Au kitu gani kinachomfanya awe brandi kubwa?
Si biashara.
Au kununua mechi?
Ananunua mechi.
Sasa kumbe au kawadhamini, kuna mtu aliotoa naye hata sare, anawadhamini.
Au za kwenda
Kama sisi tumeenda kucheza na nani wale? Wale nani wale? Mashujaa. Siku moja kabla mchezo wanaboresha mkataba. Sawa, wanaenda wanafunga goli 5. Wakati sisi tuwafunga goli 1 dakika za nyongeza ya mwisho kabisa. Wale. Sasa si mipango. Bila hivyo walikuwa wanawafunga wale. Tanzania Prisons walikuwa wanasukuma wote wamedhamini. Yaani zile timu ngumu zote ziliwasumbua wameenda kuzidhamini ili wapate mteremko. Na ndio maana walijua makao ubingwa mapema. Walivyoona ngadu kwa ngadu, watu wao kila wakiweka nguvu sisi tunapiga. Kila wakaibiela sisi tunapiga. Ndipo walipoanzisha kuchapisha t-shirt sasa. Hatuchezi. Wewe una timu duniani inachapisha t-shirt hatuchezi. Ile kuzidiwa.
Wao Yanga wanasema mmebeba mechi zaidi ya 5.
Nani?
Yanga wanasema mmebeba kinoma yani msimu huu.
Wao wewe kuna mechi tulifunga goli la mkono msimu huu. Ngoja. Ipo mechi tulifunga goli la mkono la Maradona.
Wanasema penalti zote.
Wao hawajafunga. Wao penalti hawajapiga. Penalti hawajapiga msimu huu. Kwenye mechi ya goli 2 bila hakuna penalti. Hii ya juzi waamuzi kutoka Misri hakuna penalti.
Penalti wanasema ilikuwa halali.
Sasa ile penalti ile nini? Kwa ile halali kwa sababu wamefunga wao.
Halali.
Ile akipewa Simba sio halali. Au nawaelewa wao au sio?
Au sio?
Hicho kikundi cha wauni tu.
Ndio.
Ila wewe acha tu afly, ila hii tu ambushi tunaenda naye sisi. Tukishamaliza operation yetu hawa kausha damu tumesafisha. Wote watanikubali.
Ndio.
Hichi ninachokiongea hapa watanikubali. Watakimbizana kwa bakola hao. Yaani wataka wasitake watakimbizana kwa bakola.
Mimi nakwambia tunza maneno yangu.
Ndio. Kwa maana yake msimu huu kilichowakwamisha msimu uliopita kilichowakwamisha kuchukua ubingwa ni vitu hata vinne au vitano unaweza ukanitajia.
Vinavyotukwamisha ni kuwa na viongozi sio weledi ndani ya Simba.
Basi.
Yaani shida hakuna shida nyingine yoyote.
Ya GSM hiyo ni ziada.
Nini?
GSM kudhamini ligi.
Sasa si ndio udhaifu huo?
Ndio.
Wangekuwa wana udhaifu wangedhamini vilabu. Kwani leo wangeandika proposal kwenda kasi au leo washafungiwa?
Ndio.
Kwenye afya ya mpira atakiwi mdhamini mmoja yupo kwenye timu akadhamini vilabu zaidi ya viwili. Emirates amedhamini Arsenal, ana timu nyingine na hayupo kwenye timu. Kadhamini timu nyingine pale kwenye ligi ya Uingereza. Kwa nini? Kwenye afya ya mpira haisui. Leo bosi mmoja yule akitaka timu zake ziwe mabingwa, atazipambania zile, huyu amwachie pointi ili awe bingwa.
Ndio.
Ndio hicho wamechokikataa. Sasa wewe upo kwenye timu afu umedhamini vilabu vingine 7. Wewe kuna mpira hapo?
Lakini sisi hatuwezi kujifananisha na ile mpira ule mpira wa Uingereza. Bado sisi bado.
Bado nini sasa? Kwani sisi tunacheza na mikono?
Bado tunajitafuta.
Ngoja blaza, sisi tunacheza na mikono au na miguu kama wao?
Na miguu.
Waamuzi ni wale wale au wanakuwa na tofauti wanaosimamia mechi?
Ni wale wale.
Sasa shida tofauti nini hapo? Hapo tofauti hakuna, ile ni uhuni tu unaoendelea.
TFF wanatafuta vyanzo vya pesa kwa sababu ili mpira wetu ujue umekuwa.
Sasa hicho chanzo cha pesa hicho cha kwenda kuzalilisha mpira unasema chanzo. Hakuna ligi hapa bora Tanzania, hapa kuna timu moja tu ndio bora. Na kama Simba itaondoka kwenye taifa hili, hapa hakuna cha ligi bora, hakuna kupeleka timu nne. Na kuhesabia misimu hii Hivyo viwango vyote vinaporomoka.
Miwili.
Miwili tu aondoke Simba msimu
Nafasi ya 4, tupo nafasi ya 4.
Haya, nyuma mwiko uko nafasi ya ngapi?
Nafasi ya 10.
Kacheza finali, kaja kacheza robo finali ya Champions League msimu unaofuata. Kadondokea makundi msimu huu. Katika misimu mitatu. Sawa, na hiyo makundi kaipata baada ya kupewa matenga nyasi. Alikuwa afike hata makundi. Sasa hiyo timu hakuitegemea hiyo.
Watajitahidi mwaka huu.
Wajitahidi, wana timu kwenda kimataifa. Ile silitokea ndondokera tu. Na ndio maana kile kipengele cha kulisiti kile cha wanafunzi fake kimefutwa. Sasa hivi kulisiti hakuna. Sasa hivi ufaulu wako ndio huko huko. Kama umechunguzia matokeo, umekosa, rudi nyumbani kalime miogo. Kwani ungekuwa kuna kulisiti si wangerudi huko?
Ndio.
Lakini kulisiti hakuna, wameishia kule, rudi nyumbani kalime. Kwa hiyo maana hao kuiona nusu finali au robo finali ya Champions League katika miaka hii inayokuja karibuni. Mbingu na ardhi.
Kwa wataishia makundi.
Hiyo makundi yenyewe ndio wapewa wale kina Djibouti, wafuangoza watoto Ethiopia. Wewe wangepewa wale piramidi wangetoboa. Sababu mechi ya mwisho ilikuwa kukutana na piramidi ndio ende makundi ya Azamu. Angetoboa huyo. Haki angejitahidi dada pia angemfunga. Kwa piramidi angetoboa. Alichukua kombe msimu huu. Sasa angeondolewa mapema. Kwa mwaka huu angekuwa sio mwaka makundi, angekuwa mwaka mchujo.
Mpira unadunda lakini.
Mpira unadunda kiso kwa nyuma mwiko. Wewe mpira unadunda kwenye maji, mpira unadunda. Mpira si unadunda?
Ndio.
Nenda kadundisha kwenye maji. Unadunda mpira? Au nenda kwenye tope kadundishe mpira unadunda? Baba, mpira lazima uheshimu.
Ndio.
Una mifumo yake, sio unapeleka peleka tu. Kwani engineer msimu kasemaje? Kuelekea msimu ujao kwenye mashindano ya kimataifa. Target yao ipi?
Target yao makundi.
Kwa nini? Timu imecheza finali, imecheza robo finali ya Champions League. Sawa, msimu huu imecheza makundi, maana yake ni anguko hilo. Msimu ujao unasemaje target yako makundi? Kama msimu huu umeisha makundi, msimu ujao unaweza kusema target yako makundi.
Wanajiondelea Pressure.
Timu kubwa. Imebeba makombe 8 imekusanya pale kwenye place yao. Leo timu kubwa hiyo inajipigia hesabu kuishia makundi. Yale makombe yote yana faida gani? Sisi tusiochukua kombe hatuwezi kuweka target ya makundi. Wao wana makombe 8 afu target makundi. Hiyo timu ya mpira ni kikundi cha wauni. Ila kwa sababu mashabiki wao ni manyumbu, wao kila wanachoambiwa wao wanabeba tu. Ndio maana sisi tumeamua kugoma, tumekaa kimya. Sasa maumivu yamezidi, tumeamua kukurupuka. Na tutajuana msimu huu.
Msimu huu.
Mimi nakwambiaje? Ngadu kwa ngadu, yaani kabla msimu hujaanza, wewe utasikia tu.
Kwa hiyo Mangungu
huyu mpaka atoke, yaani huyu tunayo mpaka atoke. Yaani afanye awahonge watu, akisema tu tunayo mpaka tunahakikisha naiacha Simba. Hiyo ndo kauli mbiu yetu.
Ndio.
Yeah.
Mwekezaji anasema msiwe na migogoro, yani inabidi mkae meza moja muongee jinsi ya kufanya msimu ujao, kama usajili, kama labda kuna shida sehemu fulani.
Kauli sikaposti jana kwenye ukurasa wake juzi. Baada ya jana kajibiwa nini? Si ndio maana nimekwambia msemo hapa, mpende akupendaye. Wala alitaka kuwakumbatia nyuke na kumbatiwa, washampiga manundu zile. Na ndio yuko njiani anarudi. Afikia akisharudi ataongea tena kauli ile. Si ataitisha press, utamsikia atakavyonguruma.
Ndio.
Kwa sababu tayari watu washamkataa kwamba yeye ndio mwenye shida. Sio wamemkataa jana vile 20% pale kausha damu. Hujasikia kausha damu?
Ndio.
Washamkataa tajiri.
Tajiri amemkataa.
Washamkataa haya. Aibuke awatetee tena. Ndio maana nikwambia mpende akupendaye, asokupenda pita naye.
Achana naye.
Haya, pita naye. Umeona bwana? Kwa hiyo ni muda sasa tajiri kuangalia wenye timu yao wanataka nini. Kama msimu uliopita alituomba radhi.
Tajiri.
Tajiri mwenye katuomba radhi sisi. Sio yule alokaa pale na kujibia nyumbani kwake mnunue chumvi.
Yule si ndo anamiliki asilimia 52 za wanachama.
Anamiliki hizo asilimia kati yeye ndo anataka kuzipoteza. Kaua wanachama anamiliki nini?
Yule kaenda kuangalia maslahi yake, sio kaenda kusimamia asilimia 51.
Anatetea maslahi ya Simba.
Hajaenda kusimamia asilimia 51, yule kaenda kutetea maslahi yake. Yule Simba nguvu 11, sio nguvu moja. Yule kuingia kwenye Simba nguvu moja, yule kaja Simba nguvu 11. Ndio hao na machawa wake wanaandamana. Wanamtetea yeye. Au tunao na tutamalizana nao msimu huu.
Ndio.
Ya.
Okay. Kocha kushauri kwamba Mangungu kwanza akae pembeni.
Akae kushoto. Afu sisi tutakaa njia kuu.
Alafu ndo mchague sasa mnayemtaka.
Tunaomtaka sisi ndio atatupeleka nchi ya ahadi, sio huyu. Huyu anatupeleka kwenye mabwawa.
Ndio.
Hatumtaki kumuona huyu. Atuache kwanza, tuweke mtu mwingine pale.
Mkoa ya Yanga hawana ubora wowote yani kuwafunga.
Hawana timu blaza. National team Hemed Morocco kaitaja kule.
Shida
Nani anaongoza kwa wachezaji wengi national team? Sio Simba. Kwa nini iwe Simba?
Ile
Na kocha yule ni mzawa, sio Mkenya, sio Mburundi. Kwa nini asiwachague wao waliokuwa mabingwa na kikosi wachezaji wengi? Mbona misimu minne sisi tulikuwa tunakuwa mabingwa? Kikosi cha timu ya taifa wachezaji wengi wanatoka Simba. Kwa nini?
Matakwa yake ya kuchagua.
Hakuna. Kaangalia wachezaji bora kwa Simba kule, si wananunua nunua tu. Kwani yule kocha aliondoka akasemaje? Kasema ligi ya Tanzania haina nini? Sasa haina ushindani. Kwa nini aliongea hivyo? Anajua kwamba mechi zake alizokutana nazo yeye zote za kihuni. Alipoenda kwenye mechi za kimataifa anagongwa tu, anagongwa.
Nafasi ya 4 Afrika.
Nani?
Sisi hapa ligi yetu.
Nafasi ya 4 Simba kwa nafasi ya ngapi Afrika? Si ya 5.
Simba
Sasa nani aliyobeba hiyo timu? Hiyo nafasi nani aliyobeba kama sio Simba?
Kwani Simba.
Sasa Simba ndo anabeba mpira.
Sio Yanga.
Sasa nyuma mwiko anabeba mpira Tanzania. Hicho kikundi cha wauni tu. Hamna timu hapo.
Hamna timu.
Watu wache mipango.
Wanawafunga kwa sababu tu ya
Wanatufunga kwa sababu ya mipango. Wameenda wametikisa mti.
sio ubora, kwa sababu misimu mitano ujue ubora we.
Ngoja, katika ubingwa waliochukua wao misimu mingapi? Minne. Misimu miwili yote unajua hawajatufunga. Mechi hizo nne zote wametufunga misimu miwili ya mwisho. Misimu miwili yote tumewafunga sisi mechi mbili, sare mbili katika misimu miwili.
Ndio.
Msimu wa kwanza bila bila mechi zote. Msimu wa pili mechi ya kwanza wakachomoa unyoya kupitia Aziz Ki 1-1. Mechi ya pili wakala 2-0. Wakaona yeye tunaweza tukachukua ubingwa hata mara 4 akiwa tusiwafunge. Ndio akatengeneza mifumo yao feki. Ndio akaanza kutufunga sasa katika mifumo miwili ya mwisho.
Mangungu ile katoa ahadi ile msimu mmoja ule tutawafunga, na akafunga kweli Yanga.
Ana jeuri hiyo.
2-0 sasa wafunga.
Hiyo hadi anatoa watu wanaingia tu tunapigwa kwenye ngao ya jamii. Hatukupiga kwenye ngao ya jamii. Sisi tumeweza kufungua ngao ya jamii tukafungwa na Mayele. Sisi tupiga goli 1-0.
Imepigwa.
Mfumo unaofuata kwenye ngao tumepigwa 2-1. Sasa si utawala wake. Ana jipya.
Ubora tu wa Yanga mkubali.
Yanga wana timu blaza, nimekutolea mifano tu. Kwenye renki wako nafasi ya ngapi? Wao kwenye renki ya CAF wako nafasi ya ngapi? Sio ya 11.
Watapanda hata misimu inayokuja.
Wanapanda kwa kigezo gani? Huwezi kupanda kama kule una vigezo vya kupanda, ule ni mbuyu. Wewe mbuyu kama una vigezo unapanda.
Ndio.
Kila ukigusa unateleza unarudi chini. Mbuyu unakumbatiwa. Akisema tunakukumbatia kwa sababu ndio size yetu.
Ndio.
Wao size yao. Ngoja wakue kwanza, wakipevuka watakuja kukumbatia mbuyu. Lakini kwa sasa waendelee kupandikiza miche tu.
Kimataifa
Kimataifa bado watoto sana.
bado sana.
Wanaanzia kwenye chekechea huko. Lakini sisi wale tunatoa mtu mmoja wale makundi.
Ila kwenye ligi ndio hivyo na wanaweza.
Kwenye ligi si mipango, si wamepanda miti yao mule wanavuna. Kwenye ligi wana mashamba yao wanavuna. Wewe vipi brother?
Nyie hamna mashamba Coast,
Hatuna shamba sisi. Hatujai kufanya mfumo huo. Sisi tumechukua ubingwa back to back.
Azam
Tulidhamini timu gani? Tumechukua ubingwa miaka 4, tulidhamini vilabu vingapi?
na Mungu.
Nijibu swali brother, tulidhamini vilabu vingapi? Kama wao saizi wanachukua hiyo back, wamedhamini vilabu vingapi? 8. Ndio wanakuwa mabingwa back to back mara 4. Sisi tumedhamini nani?
Yanga alikuwa na wapo kwenye mfumo ule wa bakuli ule.
Kufanyaje?
Bakuli.
Sisi hatukuwa kwenye bakuli, tulidhamini vilabu vingapi? Kwa sababu saizi wao wana GSM. Wamedhamini vilabu 8. Sisi hatuna tajiri miaka 4, tulidhamini klabu. Sisi tulikuwa tunashinda kwa uwezo wetu, lakini wao wamedhamini vilabu. Yaani mpaka ubingwa wao kuupata mpaka wapate sehemu washike.
Ndio.
Yaani kama mtu mlemavu wa macho hawezi kwenda safari mpaka awe na mkongoja. Ndio hawa.
Yenyewe sajili kikosi mfunge Yanga tu pointi 6 zile.
Sisi hatuna fikra za kuwafunga wao tu. Programu zetu na mipango yetu si kimataifa. Yaani hapa ni heshima tu. Ila dharau zinazoendelea kwa viongozi wetu ndio zinazibua sisi tuanze sasa kuimuka na kufanya kazi. Sababu wao wanatuletea dharau. Sawa, sasa hizi dharau sisi ndio hatuzitaki. Nchi wao ubingwa wachukue, lakini heshima lazima iwepo. Sisi tuliokupa wewe zamana lazima utuheshimu. Huwezi ukachukua timu afu unatupa taarifa saa 6 unapeleka timu uwanjani. Ina maana umetukataa sisi tuliokupa zamana. Sasa unachukua watu umewapa 200 wanaenda kukutetea. Ule si utoto ule. Ule utoto.
Ndio.
Kwa sisi tunacho kikubwa. Heshima Simba haipo.
Ally Kamwe ashawahi kusema kwamba Azam pia huwa inawanyima ubingwa.
Nani?
Azam FC.
Azam ametunyima ubingwa sasa tumechukua ubingwa mara 4. Azam ametufunga mara ngapi? Au Azam hawakuwepo kwenye ligi?
Mko mnagawana?
Walishuka.
Hapana.
Tulichukua ubingwa hatujachukua. Kwa haya misimu hii miwili ya mwisho wametufunga msimu wa mwaka juzi. Mechi mbili za ya FA na ya ligi moja sare.
Ya mwisho sare.
Misimu hii miwili kwenye mechi zao zilikuwaje? Walipata pointi ngapi kwetu?
Pointi moja moja.
Alitufunga. Sio alichukua pointi moja moja tu ndani ya misimu miwili. Sisi tukachukua pointi ngapi?
Ndio.
Pointi 4 kila msimu.
Pointi 4.
Sasa nani alikuwa bora? Sisi ni bora kwenye taifa hili.
Ile mipango ikitengenezwa ndo ataonekana Simba sio bora hapa. Wewe ushawahi kumuona mwanafunzi shule ya msingi bora afu akaenda sekondari sio bora? Huyo maana yake alikuwa anaangalizia matokeo kwa walimu.
Si ndio nyie?
Nani? Sasa kama tungekuwa tunaangalizia matokeo kwa walimu tungefanya vizuri kimataifa. Kule kimataifa ndio sawa sawa na sekondari. Kwani form 1 wanakutana wa darasa moja? Alitoka shule moja, shule ya msingi ndio wanakutana form 1.
Kule si hamjuani Yanga wanasema
Si ndio maana yake? Kwa nini kule hawafanyi vizuri? Kwa nini kule usiwe bora? Kwa nini tuwe bora sisi? Ndio wale wa kuangalizia matokeo huko. Sawa? Kwenda kule matokeo hakuna, nani anakuonyesha? Ndio vile wanarudi wanajifanya wote tulete target yetu makundi. Sasa hizi wananunua matofali. Yaani sasa hizi slogan yao ya matofali wanataka kujenga magodauni. Sio mpira.
Mfumo wanataka usajili uwe mkubwa ili msimu ujao.
Kusajili ndio matofali. Tofali linanunua mchezaji. Wewe shiza tofali ukalichukua hapa.
Si michango ile.
Tofali ile ukajenga magodauni ya engineer. Uko dunia gani? Yaani wanachanganya magodauni. Watu watakutengeneza viwanda vya ngano.
Mwenyekiti wa vilabu yule.
Mwenyekiti yule wa klabu yule mwenyekiti. Mwenyekiti wa klabu timu yake inategetea makundi. Wewe umemsikia Motsepe timu yake anasema target yake makundi.
Msimu
Yule ndo mwenyekiti, yule ndo bosi wa vilabu Afrika. Kasema target yake timu yake makundi. Ushakumsikia? Hivi Mamelodi wana target ya makundi?
Hapana.
Au yule wa yaani hawa nani hawa? Hawa nani hawa? Wa Morocco walichukua ubingwa wa nani hawa? FC Berkane.
Berkane.
Uliwasikia target yao wanasema makundi baada ya kuwa bingwa wa shirikisho? Unawasikia?
Hapana.
Kwa nini hawa bingwa wa ligi hapo wanasema target yao nini? Makundi. Hiyo sio timu. Washajua uwezo wa kule hawana. Hapa ukijua kitaka wakiona kule kugumu wanatikiza mikorosho midimu tu. Matunda yanaanguka wanakusanya tia kwenye maroba wanaenda kula. Kule unamtikiza naye. Kuna mtu anaotikisika. Miti yote kule matunda yake mabichi hayaanguki.
Kwa kule pagumu.
Pagumu kule matunda hayajaiva. Hapa matunda yameiva ukitikisa tu yanaanguka. Kule kuna tunda linaanguka.
Lakini wanaweza kwa surprise msimu huu.
Hakuna surprise tena. Surprise yao ilikuwa ile ya mchujo, wametoka klabu bingwa wakatoka huko wakacheza finali. Sasa mwaka huu tumecheza finali, tulitoka kule. Tulitoka klabu bingwa tukatoka shirikisho. Si tuko huku moja kwa moja tukacheza finali.
Hapana.
Finali yetu ina heshima kubwa kuliko ya kwao. Kwa sababu wao wamedondoka kule, wamekuja kulisiti huku. Wamekutana na watu ambaye sio daraja lao.
Kwa kule Mangungu hahusiki, hahusiki kwenye yale
Wapi? Kimataifa. Sasa kimataifa Mangungu anahusika nini?
hahusiki.
Kule kama bendera tufuata upepo.
Kwenye mashabiki ndio mnakuwa kila kitu.
Hatuna kiongozi sisi wa mpira Simba.
Kwa pale sana ame.
Toka ameingia yeye amekuja kuua kila kitu. Wale waliokuwepo pale kama walikuwa na umatemati, wote kawaingiza kwenye gala lake. Wote. Wewe mpaka leo hakuna hata mjumbe yote aliotoka kuomba radhi kwenye matukio yanaendelea. Sasa sisi tuna viongozi hapo.
Yeye anasema ikishinda Simba imeshinda timu ya ikishinda Simba sawa, ila akishinda Mangungu yake timu yake ikifunga ndio hivyo tena. Inakuwa timu ya Mangungu.
Kwani kwa utoto ule aliofanya hata wewe unamzungumza nani? Pale kwani timu kapeleka nani pale Benjamin Mkapa? Alienda Dewji. Ulimuona Dewji pale Benjamin Mkapa kwenye dabi?
Asijamuona yeye ana Yes, yupo Dubai.
Chamwino ulimuona kupiga picha na mama? Ngoja, ulimuona Chamwino kupiga picha na mama?
Sijamuona.
Mangungu katika anavyohojiwa kwamba yeye anakosa gani, kuna sehemu kasema kwamba mimi Dewji ndo kaniambia nipeleke timu, ulisikia kuna sehemu kasema?
Hapana.
Sasa wewe unamuataki vipi tajiri?
Yeye yupo Dubai huko.
Pengine kamwagiza, si ndo bosi wake? Kuna sehemu kaongea kwamba mimi nimepeleka timu, alioniambia ni tajiri nipeleke timu, alisema hiyo kauli. Ulisikia?
Hajasema.
Sasa sisi tumwataki nani?
Anaweza kaita mgogoro akisema hivyo.
Kwani yeye anapoita wale wazee wanaenda kuleta uhuni, usio mgogoro? Uwe sio mgogoro. Alipotuma message tuko kwenye place majuzi, sio mgogoro ule. Sio mgogoro.
Ndio.
Achana nayo hayo mambo. Huyu mtu hatufai, acha aondoke tu.
Aondoke.
Acha aondoke tu.
Mvumilieni tu mwaka
Hakuna uvumilivu, tushachoka, tuvumilie miaka mingapi? Miaka 4 midogo. Atoke tu.
mingi mingi.
Aondoke tu akalime miogo mbele huko.
Ndio.
Tushamchoka.
Kwa hiyo slogan yenu sasa hivi Mangungu awapishe.
Safisha kausha damu. Slogan yetu safisha kausha damu. Hiyo ndio slogan yetu tunaenda naye sasa hizi.
Na Dr. Mo anajiandaa kwa ajili ya maandamano ya Simba.
We tulia, nimekwambia usitoe kodi, sisi hatuna maandamano. Huyu ataondoka bila maandamano. We tulia.
Maandamano ya amani.
We tulia. Huyu ataondoka tu Simba.
Kwa hiyo kodi.
We kodi yokaa nayo, huyu anaondoka. Atake asitake ataiacha Simba.
Haji Manara alisema miaka 10 Yanga watachukua makombe tu.
Yeye mwenyewe anaomba kuondoka, anaona kuna moto kule. Ana cheo gani sasa kule?
Anaenda wapi?
Ana cheo kule saizi?
Yule si kama shabiki.
Yule saizi mbeba jezi tu za wachezaji, ana kazi gani saizi? Sasa kwani yule alienda kule kwa ajili ya ushabiki?
Yule itakuwa
Si aliajiriwa kule? Haya alienda kama shabiki wakati anatoka Simba. Sikaenda kule kaajiriwa akiwa mhamasishaji.
ataenda
Saizi anacho chocheo.
shabiki na
Cheo anacho hicho cha uhamasishaji kule nyuma mwiko. Anacho saizi.
sasa hivi amebaki kama shabiki sasa hivi.
Sasa anabaki kwa shabiki, yeye kaenda kufa kuwa mshabiki kule.
Amebaki na mapenzi tu.
Mapenzi yule sio nyuma mwiko. Mtu ana miaka 40 nao kaniambia ndo anabadilika nyuma. Wewe brother vipi bwana? Mapenzi hayaanzi ukubwani bwana. Mapenzi yanaanza toka utotoni. Ukubwani tutakuwa tunadanganyana tu.
Huu msimu wa 4 sasa, bado misimu 6.
Ya nini?
Alisema yeye Yanga atachukua ubingwa back to back 10.
Sawa, tutaona. Tutajua hapo hapo kama itafika hiyo 10 alosema. Muda utaongea.
Anasema
Si 4, si bado 6. Tuombe uhai.
hatachaguliwa nani?
Ndio nakwambia tuombe uhai.
Ndio.
Tunza maneno yangu.
Asante, shukran.
Asante sana.